Endelea kwenye maombi, mchungaji akasema kuna wengine walilishwa chumvi, wengine wamenyweshwa maji, kwa hiyo waje mbele. Mmoja wapo ni mimi, nilikunywa maji yale kutafuta uzima. Kwa hiyo nimefanyiwa maombi hapa, kwa kweli nilijisikia amani, yani nilisikia amani kutoka moyoni.
Yes. Yes.
Nimefika mlangoni, yani nasikia kurukaruka, kukimbia.
Amen.
Nikasema nikikimbia watu wataniona nimechanganyikiwa. Yaani nikitembea hivi natamani kukimbia kabisa kwa nguvu.
Yesu. Yes.
Yaani nina raha, nina amani, nilishindwa tu kusema.
Ora Eh.
Nikasema nikikimbia au nikianza kucheza hivi watu watanishangaa.
Sasa nikukatishe, ngoja kwanza, umetumia haya maji ya upako ambayo wengi wanayatumia na mafuta kwa kipindi gani?
Nilitumia nilipopewa maji yale, nilitumia kama wiki nzima, natumia maji yale, najimiminia kwenye utosi, yanatiririka hivi, nakunywa mengine, nachukua na mengine, naonyesha watoto wangu na mume wangu.
Yalikusaidia hayajakusaidia? Sasa unawaambiwaje watu ambao wanaendelea kutumia maji na mafuta na chumvi na udongo?
Hayajanisaidia.
Maana Watanzania wanakuona, unawaambiaje?